Hali gani tena mtazamaji wa King Soloko TV, asubuhi ya leo tumepata updates. GoodluckGozbert, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, kuichoma gari aliyopewa na GeorDavie. Mercedes Benz hii amesema siyo gari, ni kaburi, hivyo akaitoa nje ya mji akiwa na kijana wake akaitia moto. Hii ni baada ya maelezo yake amezungumza, imekuwa ikimtesa na mara nyingi alipokuwa akiendesha hii amekuwa akiona kama vile kuna kitu kinamcontrol over na anashindwa kufanya huduma, na kuna baadhi ya tabia ambazo amezianza ambazo hakuwa nazo before hajawa na hii gari. So you can see jinsi gani ambavyo hawa manabii na mitume kwa sasa hivi wamekuwa na mambo fulani hivi ya siri, na GoodluckGozbert hajataka kuyazungumza haya mambo, lakini tu ameamua kuteketeza hiyo zawadi, na ni halali kwa sababu ni gari aliyopewa. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka ya kufanya chochote, ndio kama hivi akaamua kuitia moto. I say, wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo, usisahau kusubscribe na kushare zaidi. Hapa ni King Soloko TV na ni updates kutoka kwenye Gospel Station, tukizungumzia hii habari ya GoodluckGozbert, na sasa hivi imekuwa very popular news. Kila sehemu watu wanazungumzia Kenya, Uganda na East Africa kote. Tufahamu kwamba GoodluckGozbert ni mwimbaji wa injili maarufu sana. In short, tulimfahamu kwenye albamu yake ya Shukurani. Thanks for watching. Drop your comment.